Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru tena Bwana Yesu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ameifanya, siku ambayo tunaifurahia. Ametupa tena neema na kibali cha kuendelea kuishi. Ni majira haya tena nakuja kwako kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu lenye uzima na la kuturejesha kukaa katika misingi na maadili ambayo Mungu anatamani tuwe. Majina yangu naitwa Mwalimu Betty Samson Zanny. Natumika na huduma ya Uwezo wa Mungu ndani ya Mwanamke, huduma ambayo tuna kazi kubwa ya kumtia mwanamke akili chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ili mwanamke huyu aweze kujitambua na kuijua nafasi yake ambayo Mungu alimletea hapa duniani. Tunapatikana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Utakaposoma katika hilo andiko utaona neno la Mungu linasema vivyo hivyo imewapasa wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji wala wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wawe watendao mema, ili wapate kuwatia wanawake vijana akili, wawapende waume zao, wapende watoto wao, wafanye kazi nyumbani mwao, wawe safi, ili jina la Kristo lisitukanwe. Kwa hiyo kutokana na hilo andiko, ina maana kuna nyakati ambazo jina la Kristo linatukanwa kutokana na mwanamke kuto kujitambua na kuto kuijua vizuri nafasi yake hapa duniani. Siku ya leo ninalo somo ambalo nimelipa kichwa kinasema utulivu kama pambo la mwanamke. Utulivu kama pambo la mwanamke. Ninapozungumzia pambo, ndugu unayenisikiliza, unaweza ukaelewa kwamba pambo ni kitu ambacho kinaongeza uzuri aidha kwenye nyumba au kwa mtu anaitwa mwanamke au mahali popote. Unapoona umeingia alafu kuna mapambo, lile pambo linaongezea uzuri wa lile eneo ambalo lipo. Nitumie hiyo sentensi, pambo linaongeza uzuri, au pambo wakati mwingine tunasema inaongeza thamani ya kitu. Pambo inaongeza thamani ya kitu. Unaweza ukawa umekaa kwenye nyumba alafu haina mapambo yoyote, yani ni nyumba tu umeweka tu makochi yako na meza basi. Lakini siku ukija kusema ngoja niongeze mapambo, thamani ya ile nyumba itakuwa kubwa zaidi kuliko vile mwanzo wakati haina mapambo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba utulivu unaongeza thamani ya mwanamke, au utulivu unaongeza uzuri wa mwanamke. Kumbuka ya kwamba utulivu ni tabia, utulivu ni tabia. Na naweza nikakwambia utulivu pia ni tunda la Roho. Kati ya yale matunda ya Roho, utulivu pia unapatikana pale. Tabia hii ya utulivu tunajifunza kwa Mungu mwenyewe. Tunajifunza kwa Mungu mwenyewe. Tunaposoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, ule mstari wa pili, mstari wa kwanza tunaona namna ambavyo Mungu alikuwa anaanza kuiumba dunia. Lakini hakuanza kutamka maneno yoyote kabla ya Roho Mtakatifu kuja kutulia katika uso wa maji. Roho Mtakatifu alitulia katika uso wa maji. Naomba tulisome hilo andiko alafu uelewe ya kwamba tabia hii ya utulivu tumejifunza kutoka kwa Baba yetu, kutoka kwa Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nukta. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Bii yake anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu mwenyewe ilienda ikatulia juu ya uso wa maji. Ilikuwa inaenda katika hali ya utulivu, sio katika hali ya kuwa na papara, hapana. Roho wake Mungu akatulia katika uso wa maji. Na ndipo mstari wa 3 unaanza kusikia Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo ina maana ile hali ya utulivu wa Roho Mtakatifu kwenye uso wa maji, ndipo baada ya hapo matamko yakaanza kutolewa na vitu vikaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine naweza nikasema kwamba Utulivu unaweza ukawa ni sababu ya kuumba mambo mapya. Utulivu inaweza ikawa ni sababu ya kuumba mambo mapya au mambo mapya yakatokea kwenye maisha yako kutokana na hali ya utulivu. Kwa nini sasa tunasema tunajifunza kitu kinasema utulivu kama pambo kwa mwanamke? Kwa nini hatusemi kwa mwanaume? Kwa nini tunasema kwa mwanamke? Tunazungumzia kwa mwanamke kwa sababu tunajua ya kwamba mwanamke alipewa majukumu mengi sana ya kufanya. Na katikati ya haya majukumu, kama hauna kitu kinaitwa utulivu, lazima utafeli, lazima utashindwa. Ili uweze kuyamudu vizuri majukumu uliopewa, ni lazima uwe ndani yako na kitu kinaitwa utulivu. Kumbuka ya kwamba mtu yeyote anayeitwa mwanamke, hili sitanyamaza kulizungumza kila ninapozungumza vipindi hivi. Kumbuka kwamba mwanamke uliletwa duniani kama msaidizi, sio mke. Mwanamke uliletwa duniani kama msaidizi. Na kumbuka kwamba uliletwa duniani kama msaidizi, una wajibu wa kusaidia mwanaume. Na wakati mwingine tunaambiwa pia mwanamke ameletwa duniani kuwa mlinzi. Anayemlinda anamlinda mwanaume. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 21 mstari wa 32 nadhani, anasema, tazama nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Huo wote ni wajibu ambao mwanamke umepewa. Lakini pia mwanamke amepewa kuwa mjenzi. Katika hizi nafasi zote, wajibu wote uliopewa, usipokuwa na kitu kinaitwa utulivu, hautaweza kufanya vizuri majukumu yako na ukaweza kufanikiwa. Lakini pia tunaposoma kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 ule mstari wa 3, hapo ndipo ambapo nimetamani sana tuangalie namna ambavyo tumeelekezwa wanawake ni namna gani tunatakiwa tuwe. Anasema waraka wa kwanza wa Petro 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Sasa unaweza ukanielewa namna ambavyo nimekwambia utulivu kama pambo kwa mwanamke. Neno la Mungu linasema kujipamba kwetu kama wanawake kusiwe kujipamba kwa nje, kusuka nywele, kuvaa dhahabu, kujiweka makeup, kupaka malipustiki. Haijasema ni dhambi, haijasema ni vibaya. Inasema hivi, kujipamba kwetu kusianzie nje kwanza, bali kujipamba kwetu kuanzie ndani. Na kunapoanzia ndani, kuanzie kwa pambo linaloitwa roho ya utulivu na upole. Roho ya utulivu na upole. Alafu anasema ndiyo iliyo thamani kubwa machoni pa Mungu. Na ukianza kujipamba kuanzia ndani, hakuna namna unaweza kuzuilika kuonekana kwa muonekano mzuri wa nje. Tunatamani kuona mapambo yako yaanzie ndani kwanza badala ya kuanzia nje. Wanawake wengi wa kizazi cha leo wanajipamba sana nje kuliko kujipamba ndani. Wakati mwingine unajipamba ili kujipendezesha mwenyewe, yani ni mwanamke unayejipenda sawa, lakini je, unapofunua kinywa chako, maneno yanayotoka mdomoni mwako yana ladha, yana mapambo kama yale ambayo umeyapamba kwenye mwili wako? Ni rahisi sana mwanamke kuvaa vitu vya thamani, kuonekana na mvuto mzuri sana, lakini kinywa chake kikatoa maneno mabaya, kinywa chake kikatoa maneno mabovu. Narudi kwa wanawake tulioko kwenye ndoa. Ni kweli umeolewa, unataka kujipendezesha mume wako akuone, ni sawa. Wanaume wanavutwa kwa kuona. Mwanaume anapoona kitu kizuri anavutiwa sana. Lakini je, huyu mwanaume anavutiwa na kitu kizuri wakati hicho kitu kinatoa harufu mbaya kwenye kinywa chake? Haiwezekani mwanamke ukajipamba nje, Alafu maneno yanayotoka kinywani mwako si maneno mazuri. Humheshimu mume wako, unatoa maneno ya matusi, unatukana watoto wako, unatukana majirani. Yaani sio mtu mwenye tabia njema ya maneno. Usije ukategemea mume wako atapenda hivyo vitu vyako unavyovivaa vya nje. Usije ukategemea mume wako atavutiwa na nywele ya 500,000. Usije ukategemea mume wako atavutiwa na makeup uliyoenda kupaka ya 50,000 wakati unamtukana, unamwambia maneno mabaya. Ili uonekane wewe ni mzuri, ili uonekane umejipamba na pambo lako ni zuri, anzia ndani kwanza. Anzia moyoni kwanza. Na huku moyoni tunaambiwa kwanza ndiko kwenye thamani kuu mbele za Mungu. Na kumbuka tuko hapa duniani, mtu wa kwanza anayetakiwa kufurahishwa ni Mungu. Ukifanikiwa kumfurahisha Mungu, ujue ya kwamba umefanikiwa katika kila eneo la maisha yako. Umefurahishwa kwenye ndoa, utafurahishwa kwenye malezi ya watoto, utafurahishwa mpaka kwenye biashara. Kwa sababu gani? Umefanya kitu cha thamani kwanza cha kumfurahisha Mungu. Mungu anatamani kuyaona kwanza mapambo yetu ya utulivu. Kama wanawake, hatujaambiwa wanaume, kama wanawake. Na nimemwambia Roho Mtakatifu nitakuwa mwaminifu kuzungumza na mwanamke mpaka naingia kaburini. Kwa sababu mwanamke akikaa sawa, familia zimepona, taifa limepona, kanisa limepona. Mwanamke akikaa sawa, kwa sababu mwanamke amebeba kitu kikubwa sana ndani yake. Tunapoona watoto wa mtaani, tatizo linatokana na mwanamke. Tunapoona mambo mabaya, yani watoto tumezalisha vizazi ambavyo havieleweki, tatizo liko kwa mwanamke. Ngoja kwanza nikupe siri moja. Watoto wengi unaowaona wako barabarani, wazululaji, wanakuwa vibaka, ni watoto ambao wakati mwingine ukiwahoji maswali unakuta kwamba wametoka kwenye familia zenye magomvi. Nyumba imekuwa na ugomvi, mama amekimbia, watoto wanajikuta wanalelewa mahali ambapo hapana usalama, na wao wanaona bora waondoke waende wakakae mitaani. Lakini huyu mama angekuwa na kitu kinaitwa utulivu ndani yake, akatulia katikati ya ndoa yake, watoto wa mtaani na wahakikishia wasingekuwepo. Lakini hebu jaribu kuangalia sasa hivi swala zima la mambo ambayo yanaendelea duniani ya ushoga. Hatukubeba mimba sisi tuzae watoto mashoga. Hatukubeba sisi mimba tuzae watoto wasagaji. Hatukubeba mimba sisi tuzae watoto majambazi, watoto vibaka. Mungu alitupa watoto kuwa baraka. Lakini kitu gani ambacho kimesababisha watoto wawe jinsi walivyo? Kuna namna ambayo sisi kama kina mama, sisi kama wanawake tumekosa utulivu wa kukaa chini kuendelea kumuomba Mungu kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye uzao wetu. Sasa hivi kuna sentensi ambayo inaendelea kusema huko mitaani. Nimekutana na huyu mwanaume nikiwa na meno 32. Sikukimbia kwetu, narudi kwetu. Mwanamke anayezungumza hivyo ni mwanamke ambaye amezaa watoto 4 5 wako hapo. Yaani anajihurumia yeye kutokana tu yamkini na mambo ambayo yanaendelea hapo. Wakati mwingine vinakuwa hata sio vitu vikubwa kiasi hicho cha kwamba ufunge begi lako ukaondoka. Nazungumza na mwanamke. Mungu analitamani pambo la utulivu ndani yako. Tulia mwanamke katika kila eneo ambalo Mungu amekupanda. Na maisha tunayoyaishi, changamoto hazitakuja kuisha mpaka siku umeingia kaburini. Kwa sababu hata hapo unapoondoka, kuna mtu niliwahi kumuuliza, alikuwa anaondoka anaaga, anasema mimi nimechoshwa tena na hii ndoa, siwezi kuendelea nayo, bora nirudi nyumbani. Nikamuuliza swali moja, nikamwambia una uhakika ukirudi huko nyumbani utakaa kama ulivyo? Maana ukisoma neno la Mungu, Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Lakini kama watu wameachana, wamepeana talaka, mwanaume haruhusiwi kuoa mpaka mke wake yule aliyeachana naye awe amekufa. Na mwanamke haruhusiwi kuolewa mpaka mume wake aliyeolewa naye awe amekufa. Shida kubwa iliyoko sasa hivi, tunapindisha maneno. Lile neno La Mungu lililoko ndani ya Biblia tunaligeuza, tunalipindisha, tunatembea sisi vile tunavyotaka. Lakini ukirudi kwenye maandiko, wewe ambaye umeolewa alafu ukaamua kuvunja ndoa yako, hutakiwi kuolewa mpaka yule mume amekufa au yule mke amekufa. Sasa nilimuuliza huyu mwanamke nikasema, okay, unataka kuondoka kwenye nyumba yako, je, uko tayari kukaa jinsi ulivyo mpaka mume wako atakapokufa au unaenda kwa mwanaume mwingine? Nikamuuliza swali la pili, je, huyo mwanaume wa pili unayekwenda kukaa naye hana mapungufu? Unajua mwanamke mpaka ukaitwa msaidizi, ina maana Mungu alitukabidhi viumbe vyenye mapungufu. Mungu alitukabidhi watu ambao wamepungua, na ndio maana ukaambiwa uende kuwa msaidizi pale. Tulikabidhiwa vitu vyenye udhaifu, huwezi ukakisaidia kitu ambacho kimekamilika, hakina udhaifu, hakina mapungufu, huwezi ukakisaidia. Na unajua huwa mara nyingi unasema kwamba ungeijua thamani yako mwanamke, kwamba Mungu alikuamini mpaka akakupa nafasi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kwenye Biblia wasaidizi na mtu anayetambulikana kama msaidizi ni mwanamke na Roho Mtakatifu peke yake. Sasa kama Mungu amekuamini akakupa ile nafasi ambayo anayo Roho Mtakatifu, ina maana kwamba alijua ya kwamba unakabidhiwa kitu chenye mapungufu, uende ukakisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekabidhiwa kitu chenye mapungufu, ina maana kuna namna ambayo utakutana na mavurugu vurugu huko ndani ya ndoa, utakutana na vurugu vurugu kwenye nyumba. Lakini rudi kwenye neno la Mungu, jitambue wewe ni msaidizi, lakini pia umeambiwa unatakiwa uwe na utulivu. Nataka nitoe mfano. Unaweza ukaletewa habari kuhusu mume wako, mtu akatoka huko alikotoka akaja kukwambia kwamba nimemkuta mume wako yuko na mwanamke anaingia gesti. Wewe bila kuwa na utulivu, yule mwanaume akarudi, ukaanza kumjia juu, ukaanza kumfokea. Kuna wanawake wengine siku hizi wanapiga waume zao, ukaanza kumpiga ngumi. Hujakaa chini ukatulia ukajiuliza kwamba huyu aliyekuja kuniletea hizi taarifa, kwa nini kaniletea taarifa kama hizi? Nini anataka kwenye ndoa yangu? Je, ananiletea hizi taarifa kuponya ndoa yangu au kuharibu ndoa yangu? Lakini mtu wa Mungu, yamkini wakati mwingine huyo binti hata sio mwanamke wake. Labda kuna ndugu amekuja anampeleka mahali pa kulala, sio kwamba ni mtu mwenye mahusiano naye. Wewe unaanza kuja juu kumfokea mwanaume, kutaka kuleta vurugu katikati ya ndoa yako. Umeshindwa kuwa na utulivu. Kumbuka, utulivu ni pambo. Utulivu unaongeza thamani. Hata kama mume wako amekosea, unatakiwa kuongea naye kwa utulivu. Hakuna tatizo linaloweza kutatulika kwa njia ya ugomvi. Hakuna tatizo linaloweza kutatulika kwa njia ya kupanda na kuja juu. Unapoona matatizo yanatokea mahali na watu wanaweza kuyatatua, unajua hawa watu wamekaa katika eneo la amani. Mara nyingi watu tunasikia huko duniani wanasema tunatafuta kusuluhisha mgogoro kwa amani. Labda taifa na taifa linapigana, wanasema hivi, tunataka tukae kikao cha amani. Wanakaeje hicho kikao cha amani? Wanatafuta utulivu wa pande zote mbili, wakae chini waelewane, ndio waweze kutatua mgogoro walionao. Narudia kukwambia mwanamke unanisikia, maadamu ungali unaishi, changamoto hazitakuja kuisha mpaka unaingia kaburini. Maiti peke yake ndio haikutani na changamoto. Haijalishi wewe ni mtume, ni nabii, ni mchungaji, ni askofu, ni mwalimu, wewe sijui ni mtu mkuu kiasi gani, changamoto lazima ukutane nazo. Na kuna vitu mimi huwa nashangaa, iwapo Yesu mwenyewe alikutana na changamoto kipindi chake cha kuishi duniani, wewe ni nani usikutane na changamoto? Changamoto zipo ili zitatuliwe, na zinatatuliwa kwa njia ya utulivu. Tumwangalie mwanamke mwenzetu mmoja ambaye alizaliwa kama mimi na wewe, na aliweza kutatua tatizo kwa utulivu, na akafanikiwa kulitatua lile tatizo na akaleta ushindi kwenye taifa la Israeli. Ukifungua kitabu cha Waamuzi Waamuzi sura ya 4. Kitabu cha Waamuzi sura ya 4 unakutana na habari za Sisera na Yaeli. Naomba ukasome kitabu cha Waamuzi chote. Lakini ni habari ambayo mimi huwa naifurahia sana. Kuna mwanamke mwenzetu mmoja alikuwa anaitwa Yaeli. Aliweza kumshinda mkuu wa jeshi kubwa sana ambalo lilikuwa lina magari ya chuma, lilikuwa likienda kupigana na taifa la Israeli. Huyu mwanamke yeye alikuwa amekaa nyumbani ametulia. Wakati jeshi, na huyu Sisera alikuwa ni amiri mkuu wa jeshi. Ngoja kwanza tusome. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanani. Kwa hiyo huyu Sisera alikuwa ni amiri jeshi wa jeshi la Kanani. Kwa hiyo Biblia inasema huo mstari wa 3, wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, ina maana ni 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Kwa hiyo taifa la Israeli likawa chini ya mateso ya amiri jeshi mkuu wa jeshi la Wakanani. Lakini iliwakuta hii kutokana na kwamba hawa wa Israeli walifanya maovu mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu ni kama alikuwa ameachilia mapigo kwa Waisraeli. Na huyu Sisera ndio alikuwa amiri jeshi mkuu wa jeshi la Wakanani. Kwa hiyo wakatoka, ukisoma ukiendelea hapo mbele ili kufupisha, wakatoka wakaenda kupigana na jeshi la Israeli. Wakawapiga sana Waisraeli, lakini ikafika mahali Waisraeli Mungu akaamua kuwarejesha tena. Tunaona kwamba akamuinua Baraka ambaye akaamua kwenda kulipiga jeshi la Wakanani. Na Baraka kabla hajaondoka kwenda kupigana, akaenda kwa Debora nabii mke kwenda kujiuliza kwamba nahitaji kwenda kupigana na sitaki kwenda peke yangu, nahitaji kwenda na wewe. Na Debora akamwambia, utakwenda kupigana kweli na ushindi utapatikana kweli, lakini ushindi huu utakwenda kwa mwanamke wala sio kwako Baraka. Kwa hiyo tunaona kwamba Baraka akatoka akaamua kwenda kupigana na jeshi la Sisera ambalo hili jeshi lilikuwa na magari ya chuma, lakini ilifika wakati ambapo Mungu alikuwa amekubali kuwaachilia huru wana wa Israeli. Kwa hiyo walipoenda kupigana, kwa sababu siku zote walizoea kuona kwamba wanawashinda wa Israeli, yani wanawapiga. Kwa mara hii Waisraeli wakawapiga Wakanani, majeshi ya Wakanani. Kwa hiyo Sisera alipoona majeshi yake yanapigwa, akaamua kukimbia. Alipokimbia akakimbia akaenda kuingia nyumba ya mtu mmoja anaitwa Yaeli. Mwanamke huyu kwenye nyumba yake alikuwa amekaa ametulia. Ghafla Sisera akaja na akamwambia, nimekimbia kutoka vitani, ninaomba unipe hifadhi. Yaeli alikuwa anajua kwamba hili ni jeshi tunaloshindana nalo miaka yote. Sasa huyu mtu amekuja, hakumfukuza Yaeli kutokana na roho ya utulivu iliyokuwepo ndani yake. Hakumwambia toka, hakuanza kushindana naye kwa sababu ni mtu, au kupiga kelele kusema jamani njooni, yule mliyekuwa mnamtafuta amekimbilia huku. Hakupiga kelele. Alichokifanya kutokana na moyo wa utulivu aliokuwa nao, akamkaribisha ndani. Yule amiri jeshi mkuu Sisera akawa na kiu, akasema naomba unipe maji ninywe. Anaonekana alikimbia kwa umbali mrefu. Kwa hiyo akasema sawa, nitakupa maji unywe. Lakini Yaeli badala ya kumpa maji akaenda kutengeneza maziwa. Ni akili ya mwanamke mwenye utulivu ndani yake. Anajua kabisa aliyeingia nyumbani mwangu ni adui ambaye tumekuwa tukipigana naye kwa miaka mingi. Hakumfukuza, hakumsuta kama wanawake mlivyo na tabia za kusutana sutana. Ukisikia tu jambo unataka kukaa chini kusutana kufanya nini? Kumbe unatakiwa tu kuwa na kitu kinaitwa utulivu. Na watu wenye utulivu mara nyingi huwa wanayashinda mambo yao kwa kishindo kikubwa sana. Huyu Yaeli akamwambia sawa, akaenda kutengeneza maziwa, akampelekea maziwa, akamwambia nimeona kwamba utakuwa ujala, una njaa ya muda mrefu, uchukue maziwa unywe.
Yule Sisera akahisi kuthaminiwa sana, na hivi ni amiri jeshi mkuu. Akayapokea yale maziwa akanywa. Alipomaliza kunywa maziwa, kwa sababu alikuwa amechoka sana na amepewa kitu kizuri, akajikuta amelala. Kwa hiyo yule Yaeli alichokifanya, akaenda kumtengenezea eneo zuri la kumlaza. Akaenda akalala, akamfunika kabisa na kumfunika. Kumbe Yaeli alikuwa anatengeneza mazingira ya kumpata ili ammalize, lakini mazingira yale aliyatengeneza kwa utulivu. Hebu jitazame mwanamke mwenzangu, mambo mangapi unakutana nayo makubwa na mazito? Umeyatatua kwa njia ipi? Je, umeyatatua kwa njia ya utulivu au umeyatatua kwa njia ya pupa? Ukitatua tatizo lolote kwa njia ya pupa, hauwezi ukafikia mwafaka au hauwezi ukapata ushindi. Walio washindi wanatatua mambo yao kwa utulivu. Utulivu ni tunda la Roho. Mwanamke mwenye utulivu amejaa hekima ndani yake. Mwanamke mwenye utulivu amejaa busara ndani yake. Anajua jambo gani niongee wakati gani na mtu wa namna gani. Huyo ndio mwanamke aliyekuwa na utulivu ndani yake. Nimalizie hii habari ya huyu Yaeli. Baada ya yule amiri jeshi mkuu Sisera kwenda kulala, tunaambiwa alichukua kigingi akaenda akakiweka kwenye kipaji cha uso wa Sisera na akakipiga kile kigingi kwa nyundo. Sisera akafa. Alikufa sio kwa kuanza kumpiga kwa mawe, sio kwa kuanza kwa kumpiga na bunduki. Alitumia utulivu. Wanawake mnaonisikiliza, moja ya pambo ambalo mwanamke unatakiwa kuwa nalo ni utulivu. Ni kweli umekutana na mwanaume mkorofi. Ni kweli umekutana na watoto ambao wameshindikana. By the way, hamna kilichoshindikana kwa Mungu, isipokuwa ni mtazamo wako ndio unahisi mtoto kashindikana. Katika changamoto yoyote unayokutana nayo kwenye hii dunia, tulia kwanza. Jambo lolote kubwa linalokuja kwenye maisha yako, tulia kwanza. Kuna mwanamke mmoja alifuatwa na mwanamke mwenzie, akaanza kumwambia kwamba nimekuja kukupa taarifa, mme wako amezaa nje ya ndoa, ana mtoto, tena huyo mtoto amefanana kweli na mtoto wako. Yule mwanamke akamjibu, kwa sababu alikuwa na hilo tunda la Roho la utulivu ndani yake, akamwambia nafahamu, naelewa sana, nashukuru kwa kunipa hizi taarifa. Alafu akamuuliza, wewe unayajua ya mume wako? Na kiukweli huyu mwanamke alikuwa hajui kama mume wake amezaa mtoto wa nje, lakini alikuwa na utulivu ndani yake. Aliwaza kwamba anaponiambia ananiambia ili weje nivunje ndoa yangu. Mwanaume aliyezaa nje tayari ni mume wangu, ni mume wangu mimi, na mapungufu alionayo ni saizi yangu mimi. Kwa hiyo unapokuja kuniambia jambo hili mkavu mkavu hivi, nini unataka kama sio kuja kuvuruga ndoa yako? Wanawake, kuweni makini sana na maneno mnayoyasikia kutoka kwa watu. Huyu mwanamke akamjibu yule mwenzie akamwambia, ya mume wako unayajua? Akasema, mimi mume wangu hana tatizo lolote. Akamwambia, sasa wewe wa kwako anao watoto tena sio mmoja, kwa hiyo na wewe nenda kajipange vizuri. Yule mwanamke akaanza kuwa mkali. Sasa akamuuliza, unakuwa mkali kwa nini? Kwa nini wewe umekuja kuniambia ya mume wangu? Na kwa akili kubwa ya yule mwanamke, baada ya kulipokea hilo neno, mume wake aliporudi nyumbani hakumuuliza, hakuwa na hasira, hakujisikia yani ile kumnunia mume wake. Alitulia mbele za Roho Mtakatifu. Jambo alilolisikia lilikuwa zito, lilikuwa ni jambo lenye kuumiza moyo. Alichokifanya aliporudi nyumbani, alilia na Mungu, akamwambia Mungu, jambo hili limenikuta, ni jambo gumu, ingawa sijui ukweli wake, lakini Mungu limeumiza, limerarua moyo wangu. Mungu, nafanyaje hapa? Hakuchukua simu kumpigia mume wake kuanza kumuuliza kwamba nasikia umezaa mtoto. No, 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 no. Mume wake aliporudi nyumbani hakumnunia, hakumuonyesha sura ya kwamba wewe kuna jambo baya umefanya. No, akampokea kwa kumbatio la kweli, lakini moyoni ameambiwa kitu ambacho ni kigumu.
Ila anatafuta, ametulia, anatafuta ni namna gani nitaufikisha ujumbe wangu na nipate ukweli. Ngoja nikwambie, usipokuwa na utulivu hautaweza kuambiwa mambo ya ukweli, utakuwa unadanganywa kila siku. Lakini mwanamke mwenye utulivu huwaga anaambiwa vitu vya ukweli, kwa sababu mwanaume amegundua kwamba huyu nikimwambia ana ufahamu mkubwa sana, ana utulivu ndani yake, tunaweza tukalitatua hili tatizo, anaweza akanisaidia ili tujue namna ya kulitatua hili tatizo. Kwa hiyo alimpokea mume wake ule usiku, akamwandalia chakula, wakafurahi, wakacheka, lakini ndani ya moyo yule mwanamke anajiuliza, naanzaje kuongea naye? Akaacha wakalala. Usiku akashtuka kama ameota ndoto, akapiga kelele. Mume wake akamuuliza, kuna nini, kuna nini? Akamwambia, mume wangu, nimeota ndoto mbaya. Akaanza kuhema. Anamuuliza, umeota ndoto gani? Anamwambia, mume wangu, nimeota umezaa na mwanamke mwingine nje, umezaa mtoto wa kiume, tena huyu mtoto anafanana kweli na mtoto wangu. Sasa alipokuwa akiongea vile, alikuwa anaongea edhifu ameota. Kumbe ni habari alikuja kuambiwa ya kweli. Ghafla yule mwanaume akaanza kutetemeka. Yule mwanamke akasema, ngoja kwanza tuwashe taa. Mwanaume anamwambia, usiwashe taa, usiwashe. Anasema, ngoja tuwashe taa, hii ndoto nimeota inaniumiza sana moyo wangu. Mwanamke kuwasha taa, mwanaume kale kajasho kembamba kameanza kumtoka. Mke wake akaanza kunotice kwamba oh, hili jambo lina ukweli ndani yake. Akamuuliza mume wangu, mbona umeshtuka? Mbona unatokwa na jasho? Ah, hamna mke wangu, hamna. Akamwambia, ngoja kwanza tuamke twende tukakae pale kwenye kochi. Kwa nini tukakae kwenye kochi? Ngoja tu tukakae pale, ila jasho mwanaume linamtoka. Mwanamume akagundua kwamba ile ndoto ambayo mke wake ameiota ina ukweli ndani yake. Kwa hiyo ikabidi aanze kumwomba msamaha mke wake. Akamuomba msamaha mke wake tena kwa machozi na kumwambia, ni kweli hili jambo limetokea, mke wangu, naomba unisamee, ilikuwa ni bahati mbaya. Mke wake akalia hapo, akalia, akasema kwa nini umefanya hivi nini na nini. Lakini wakaenda wakalitatua tatizo lao na ndoa yao ikadumu, haikuvunjika. Wakaendelea kuyaifurahia maisha yao kwa furaha na amani. Sikia mwanamke, haya, umeletewa taarifa mume wako amezaa nje ya ndoa. Itabadili historia kwa ukali utakaotumia au kwa wewe kuondoka kwenye hiyo ndoa? Kutabadilisha historia kwamba huyo mwanaume hajazaa nje? Si tayari ni ameshazaa, ameshazaa. Matunda ya mtoto yapo. Mwanamke kuwa na utulivu. Sio kila kitu unatakiwa kuchukua maamuzi mabaya. Tulia. Mtoto tayari yupo, tayari ni damu ya mume wako. Hauna namna, usivunje ndoa eti kwa sababu mume wangu amezaa mtoto mwingine nje. Okay, ukishavunja ndoa umebadili nini? Tulia mwanamke. Jua ni kitu gani unatakiwa kufanya. Yuko Mungu ambaye anawezaga kutuliza mawimbi katikati ya dhoruba kali. Roho Mtakatifu atusaidie. Najua ni mengi ninayoweza kuzungumza, lakini kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Jitazame sana mwanamke mahali unapopitia. Je, unalo hili tunda la utulivu ndani yako? Usiwe mtu mzuri kujipamba kwa nje kwa kuweka makeup ya 100,000, kwa kusuka nywele za 500,000, kwa kuvaa mavazi ya milioni, wakati ndani yako umekosa utulivu. Haitakusaidia kitu. Jambo la kwanza na la muhimu, tafuta utulivu wa ndani, tafuta amani ya ndani. Alafu utakapokuja kujipamba kwa nje, utavutia zaidi pale ambapo na ndani utakuwa umejipamba. Mungu akubariki. Neno hili liweke kwenye matendo. Mungu atakuponya na utajikuta ni mwanamke unayetembea nje ya msongo wa mawazo. Roho Mtakatifu alibariki neno lake. Tuonane wakati mwingine. Shalom, shalom.